Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maliki mbunge kama ifuatavyo. Kwenye mpango kazi wa Wizara ya Elimu wa ujenzi wa miundombinu ya sekta ya elimu na hasa sekondari, tumeanza hatua kadhaa za maboresho ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wanajua kwamba mpango wetu wa maendeleo uko mpango wa muda mfupi, wakati na mpango wa muda mrefu. Kwenye ujenzi wa shule za sekondari tumeanza hatua za muda mrefu. Takumbuka tulipokuwa tunafanya maboresho ya ujenzi wa shule za sekondari, tulianza na shule za tarafa, tukaona bado umbali wa kufikiwa na vijana wetu ni mkubwa, tukaanza na zoezi la ujenzi wa shule kila kata. Zoezi hilo limekamilika, tuna asilimia zaidi ya 90 kila kata hapa nchini ina shule ya sekondari. Lakini kwenye ujenzi wa shule hizi tulianza na ujenzi wa vyumba vya madarasa na nyumba za walimu. Tumeendelea kujenga maabara na kuimarisha ujenzi wa nyumba za walimu, na sasa tunaanza kujenga shule za bweni ambazo zinahitaji kujenga mabwalo, mabweni, na kazi hii ambayo sasa ndio tunayo ya kujenga mabweni kwa baadhi ya shule. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge ni mashahidi kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi sana za ujenzi kwenye miundombinu ya elimu ikiwemo na sekondari. Tumeshajenga pia hata shule maalum kila mkoa iliyokamilika pamoja na mabweni. Hiyo ni mkakati wa kwenda kujenga mabweni kwenye shule zetu za sekondari ili kupunguza umbali wa wanafunzi ambao wanatoka mbali, iwe ndani ya kata au kata jirani. Na tunafanya hivi katika kila sekta, kwa mahitaji ambayo yanahitajika kwenye maeneo haya. Tumeanza maabara, sasa tunajenga mabweni, mabwalo. Malengo yetu kila shule ya sekondari iwe na bweni ili wanafunzi waweze kulala huko, wasome huko, wacheze huko, na itakuwa rahisi zaidi kumpa nafasi ya kusimamia zaidi kwenye masomo yake na kuongeza ufaulu kwenye shule zetu za sekondari. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nikuhakikishie bunge lako tukufu kwamba serikali inaendelea na mpango wake wa ujenzi wa mabweni kwenye shule zetu, na kama ambavyo tumeanza kujenga shule zilizokamilika na sasa shule zile ambazo hazikukamilika serikali inapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni kwa maeneo yote. Katika kipindi kifupi kijacho, tunaamini tutaweza kukamilisha kujenga mabweni kwenye shule zetu karibu zote, ili kuruhusu si tu wasichana, pia hata watoto wavulana ambao pia wanasoma, ili kuwapunguzia umbali na kupunguza adha inayopotezea nafasi ya kusoma zaidi wanapokuwa wanapata elimu hiyo. Asante sana.